Swala la watu kukata vidole na kuuza vidole Zimbabwe ni habari ambayo tumekuwa tumeisikia mara nyingi sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii kuwa watu wanakata vidole Zimbabwe, wanauza kama hivi vya mguu, kidole gumba sijui kinauzwa milioni 92, au wengine tumeona hata hapa Tanzania watu mbalimbali wamekuwa wakiongea kuwa walienda Zimbabwe, lakini hili jambo nimeona nisiliache tu hivi hivi, lazima na lenyewe niweze kulizungumzia kidogo, alafu tuweze kujua, kwa sababu kuna mambo ambayo naona mambo fulani ambayo hayakai sawa, na kama hayakai sawa lazima sisi tuweze kuyaweka sawa, tuweze kujua, kwa sababu watu wengi sana ambao unaona wanaohojiwa na mitandao ya kijamii hasa kwenye mtandao wa YouTube, unaona ni watu wengi sana, maelezo wanayoyaongea ni vitu ambavyo unajua kabisa hivi ni vitu sio vitu vya kweli. Na okay, mtu mwingine unaweza ukaanza kukataa, lakini usikatae, hebu endelea kunifuatilia, alafu nitakupa facts fulani fulani hivi ambazo zinanifanya niweze kuongea hivyo kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa ambavyo sio vitu vya kweli. Kwanza, jambo la kwanza ambalo kabisa nimejaribu kulifuatilia kwa sababu na marafiki zangu wako kule Zimbabwe, kwa nilijaribu kuwauliza kuhusiana na hili jambo, kwa je, jambo hili liko namna gani? Yule rafiki yangu akaniambia kuwa jambo hilo Tanzania mmelipa kiki sana, na ndio maana linakuwa linazunguka sana sana. Kwa hiyo akanielezea kisa kilivyokuwa. Kisa kilivyokuwa kuwa kuna mlevi mmoja wa kule Zimbabwe ambaye mlevi huyu sijui alifanya nini, na wakati amelewa na hivyo akapata kama ni ajali hivi. Alafu alipopata ajali kidole chake kikakatika, na baada ya kile kidole kukatika ikabidi aweke kwenye mtandao wa kijamii kuzuia ile aibu kuwa alikuwa amelewa. Kwa hiyo ikabidi aweke kwenye mitandao ya kijamii kuwa nimeuza kidole changu kwa milioni 92. Kwa jambo hilo waganga wa kienyeji sasa wa nchini Zimbabwe wakachukulia advantage hapo, na wakaanza kuwaambia watu kuwa ukija ukiuza kidole chako hapa sisi tutakupa gari sijui na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo baadaye wakaanza hivyo. Kwa kuna watu kweli kule Zimbabwe wamekatwa vidole, lakini wamekatwa vidole sio kwamba eti wamepewa hiyo pesa milioni 92, sio kweli. Na unagundua sasa hiyo pesa ni pesa kidogo waliopewa, na hiyo pesa wameanza kuuguza nini? Kuuguza yale majeraha. Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa namsikia ambaye kweli alikatwa kidole, ambaye nilikuwa namsikia anasema kuwa aliambiwa hivyo na akaamua kutafuta namba zile zimewekwa kwamba ukitaka kidole chako kiweze kuuzwa na kwa namna hii tutakupa pesa milioni 92 kwa kidole gumba cha mguu. Na baada ya kufanya hivyo akatafuta zile namba, alivyotafuta zile namba wakawasiliana, akaenda na wenzake watatu. Wamefika na wenzake watatu, kwanza mazingira walioyakuta yalikuwa ni mazingira ya uganga wa kienyeji, yani hapo mahali palivyo kama mganga wa kienyeji. Kwa wakapewa dawa, wakaambiwa ngoja tuwape hii dawa, halafu hii dawa itawasaidia msiweze kupata maumivu. Kwa hiyo wakapewa ile dawa, walivyopewa ile dawa wakasikia kama usingizi hivi, kuja kuamka vidole hawana na wale watu hawapo, na mfukoni wamewekewa kama dola 200 hivi, kama dola 200 ambayo ikichange kama 400,000 na hivi. Kwa hiyo matokeo yake baada ya kuzinduka pale, kwa sababu kumbe ile dawa ilikuwa ni ya usingizi, sio ya kuondoa maumivu, ilikuwa ni ya usingizi. Baada ya hapo ikabidi waanze kutibia majeraha. Kwa hiyo ni vitu viko vya namna hii, lakini hii yote kwa ukiangalia hapa hii Afrika Mashariki yote, Tanzania ndo nchi pekee ambayo bando liko chini. Yaani pamoja na kuwa tunalalamika, tunawalalamikia mitandao kuwa wamepandisha bando, lakini ukiangalia ukilinganisha na nchi zingine zinazotuzunguka, Tanzania ndo nchi ambayo bando liko chini. Kwa hiyo watu wanaacha kufanya kazi. Ndio maana Tanzania unaona watu wengi sana wana smartphone. Watu wanaacha kufanya kazi, wanaanza kuongelea vitu vya kipuuzi na vitu vya kijinga. Hii ndio akili ya Mwafrika mahali ilipofikia. Kwa nini imefikia hapa akili ya Mwafrika? Ni kwa sababu ya ujinga ambao tunapenda sana Waafrika kuendekeza ujinga. Yaani hatufanyi kazi lakini tunatafuta, kwa sababu mtu hafanyi kazi anatafuta njia ya shortcut, na njia ya shortcut ambayo inaitafuta ndio hii tunaambiwa kule Zimbabwe watu wanauza vidole, utatoka na milioni 92. Baada ya hapo unakuja huku maisha yako yanakuwa mazuri, wakati ni kitu cha uongo. Lakini habari kama hizi huwezi ukazisikia kwa wazungu kule eti viungo vinauzwa. Lakini pia kitu kingine cha pili, serikali ya Zimbabwe isingeweza kunyamaza kimya.
Tulisikia atakuwa wamechukua hiyo hatua kuhusiana na watu wanaodai kuwa wao ndio wanauza viungo vya binadamu, kwa sababu hiyo ni biashara haramu. Tunasikiaga hata watu ambao wanauzaga figo. Unasikiaga, mmewahi kusikia stories za namna hiyo kuwa mtu ameenda ameuza figo yake. Ni mambo yapo, lakini biashara hizo hazifanyiki kwa wazi, yani watu waanze kutangaza kama vile mtu anatangaza kuuza nguo au kama mtu anatangaza kuuza bidhaa nyingine. Yani ni kitu ambacho hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hizo kwanza, hili jambo linashirikisha imani za kishirikina. Imani za kishirikina. Lakini kitu kingine hapa Tanzania ndio limepewa kiki mno, jambo la ukatwaji wa vidole na uuzaji wa vidole limepewa kiki sana hapa Tanzania, sio maeneo mengine, kwa sababu ndivyo hivyo. Yani Watanzania hatufanyi kazi, Watanzania wengi hasa vijana wako bize na mambo ya ajabu ajabu, hawataki kujifunza vitu vya msingi, hawataki kujifunza vitu vitakavyowaletea maendeleo, hawataki kujifunza vitu vitakavyoleta faida maishani mwao. Wao wako bize kufuatilia habari ambazo ni habari mbaya, habari za uongo, ambazo habari hizo sio habari za ukweli. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo. Lakini kwa kule Zimbabwe zamani ilivyokuwaga zamani sana, kwa sababu unajua Tanzania huku ni kama watu tunafanana maisha tofauti na nchi kama ya Zimbabwe. Zimbabwe masikini alikuwa ni masikini kweli na tajiri anakuwa ni tajiri kweli. Kwa hiyo walikuwa wanataniana zamani, ilikuwa ukitaka nikupe pesa, kama masikini anamuomba tajiri pesa, anamwambia ukitaka nikupe pesa, kata kidole chako niletee hapa, alafu mimi nitakupa pesa. Yani ilikuwa ni vitu vya namna hiyo. Lakini kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yanashirikisha ushirikina, kama hapa kwetu ambavyo tulikuwa tunasikiaga watu wanauza viungo vya binadamu mwenzao, hasa watu wenye ulemavu wa ngozi au maalbino. Sasa unashangaa mtu anakata mkono wa albino kwa imani zile za kishirikina, kwa sababu anachukua hiyo anaenda kupeleka kule kwa waganga wa kienyeji, matokeo yake ndiyo yanakuwa hivyo. Lakini mmewahi kusikia pia nchini Malawi na nchini Kongo kuwa watu wenye vipara, yani mtu mwenye kipara kile cha asili, walikuwa watu wanakatwa vichwa, vinaenda kuuzwa kule. Haya, miaka 2000 hivi kama mnakumbuka vizuri, miaka ya 2000, 1900 na kuna biashara ilitokeaga ya uuzwaji wa ngozi ya binadamu Mbeya kule, eneo la Mbozi kule, kuna kabila moja wanaitwa Wanyiha, walikuwa wanauza ngozi ya binadamu, yani mtu anamchuna ngozi kabisa, na hizo video zilikuwepogi kipindi hicho, kwa sababu watu walikuwa wanarekodi kabisa, mtu sijui wamempiga sindano gani ameumka kabisa. Kwa hiyo wanachuna ngozi ya mtu alafu wanasema hiyo ngozi na biashara kule nchini Kongo, na pamoja na watu wenye vipara pia. Kwa hiyo ulikuwa yani mtu hata kama ana kipara inabidi ajitahidi aweke hata nywele, kwa sababu vinginevyo huyo ni dili. Kwa hiyo haya ni mambo ya imani ya kishirikina. Ndio maana tunasema kuwa watu inabidi wamrudie Mungu. Watu wakimrudia Mungu vitu vya namna hii havitakuwepo. Ndio maana nikasema mimi nisikae tu hivi hivi, nimeamua kuja niongelee hili swala la uuzwaji wa vidole vya binadamu. Ni mambo yanayohusiana na mambo ya kishirikina. Lakini inanisikitisha sana kuona vijana wenzangu hapa Tanzania wameipa kiki sana hiyo kitu, hawafanyi kazi, hawana ubunifu wowote wa kufanya kazi ziwaingizie kipato, wanawaza waende wakauze vidole. Alafu kuna athari sana, kwa sababu hiki kidole gumba kikikatwa vibaya kwenye maeneo ambayo kimekatwa vibaya, ndio mwanzo umeanza kukaribisha kansa, ndio mwanzo wa kansa, ndio mwanzo wa magonjwa mengine. Utajikuta unatibu alafu huku umekaribisha na magonjwa mengine. Waliokatwa hivi vidole wanashuhudia kuhusiana na namna ambavyo wanateseka usiku, yani hawalali kwa sababu maumivu ni makali, kwa sababu kuna muunganiko kutoka huko kwenye kidole gumba, mishipa hii inakuja mpaka kwenye nini, mpaka kwenye ubongo, na ikija kwenye ubongo huku itakuletea shida. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana. Vijana tufanye kazi, vijana tumrudie Mungu, vijana tuwe na ideas, tubuni ideas mbalimbali za kufanya kazi, ukiacha haya mambo ya ajabu ajabu ambayo ndio tunayoambiwa kuwa unauza kidole sio milioni 90 na ngapi, 92 kidole gumba. Hivyo vinakuwa ni vitu vya uongo. Na mmoja nimemuona akiwa anahojiwa na baadhi ya hizi online TV ya mojawapo ya YouTube hapa Tanzania, akawa anahojiwa anasema yeye alienda kule na alienda anasema alipewa dola, lakini kwa sababu yeye sio mtaalamu sana kwenye dola, alipokuja kuichange ilikuwa Kama milioni 45, lakini anasema nilipewa dola kama dola 1,000. Sasa unakaa unaangalia ni kitu ambacho ni cha uongo, kwa sababu dola 1,000 ni sawa na milioni 2,300,000 kwa hela ya Kitanzania. Hizo milioni 45 zimetoka wapi wakati amepewa dola 1,000? Kwa unagundua kwenye hili jambo kuna watu wachukulia advantage vitu vya uongo. Wa Afrika tuamke, wa Afrika tuache mambo ya ajabu, wa Afrika tuache mambo ya kipuuzi na mambo ya kipumbavu kabisa kama haya. Tufanye kazi, tuache mambo ya ajabu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana sana mwana IBM Channel. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami. Fanya kazi, mrudie Mungu, fanya ibada, soma Biblia. Kama wewe ni Muislamu, soma msahafu. Kwa namna hiyo tutajikuta tunafanya kazi zaidi kuliko kuanza kufuatilia mambo ya kipuuzi na mambo ya kipumbavu ya namna hii. Nakushukuru sana.